Cha Mathayo, Mathayo 11, Mathayo 11 28, 28. Yesu anakupa mwaliko, njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anakuambia usiku wa leo, ni mzigo gani umebeba? Mzigo wa usherati, wa anasa, wa matusi, wa kiburi, wa malaya, wa jeuri, wa wizi, wa kuangalia pornografia. Huo ni mzigo, huo ni mzigo. Ukiangalia Yohana 8:34, Yesu anasisitiza atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Huo ni mzigo. Kutenda dhambi ni ishara ya kwamba uko na mzigo. Kuna watu hawalali mpaka walale na malaya na bibi za wenyewe. Kuna watu siku haishi mpaka atukane, aibe. Huo ni mzigo, huo ni mzigo. Yesu anakwambia umpe, mletee Yesu. Unamleteaje? Mathayo 4, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa kutubu, toba ni zawadi, ni kugeuka kutoka kwa maovu yako. Yesu anakuamuru tubu. Kuna watu lazima wafute sigara, bangi, ugoro, mugoka, chang'aa. Huo ni mzigo, utakupeleka jehanamu. Yesu anakuambia kiri, tubu, mwamini, mwamini. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie, ili kila mwenye mzigo atakayetubu na kumwamini Yesu asipotee, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndio Injili. Mwenye mizigo ya ushirikina, Yesu anakuambia mpatie. Yesu anasema leteni mizigo yenu, usife katika hiyo mizigo. Wakati umebeba kitu kizito, wakati umebeba kitu kizito, mtu akikwambia weka hapa kwa gari, weka hapa kwa gari, inapaswa uiweke, inapaswa uweke. Yesu anasema umpatie mzigo wako. Watu wengi ni watumwa wa dhambi, watu wengi ni watumwa wa dhambi, haswa dhambi ya ngono, haswa dhambi ya ngono. Watu wengi hawajaoana lakini wanalalana. Umalaya, huo ni utumwa, huo ni utumwa. Umeolewa, umeoa, lakini tamaa haijaisha kwa wanaume wengine. Huo ni mzigo. Kuangalia pornografia, huo ni mzigo, utakuchoma milele. Yesu anakuambia upe mzigo wako.
Ni mzigo gani uko nao? Mzigo wa uongo, uongo. Unadanganya tu kwa simu, uko wapi? Niko Kongowea, uko Likoni. Huo ni uongo, huo ni mzigo. Yesu anakuambia nipatie mzigo. Mpumbavu ni mtu ambaye hapeani mzigo wake wa dhambi kwa Yesu Kristo, kwa kutubu na kuamini damu ya Yesu Kristo. Yesu alimwaga damu, Yesu alimwaga damu. Mathayo 26, Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Kwa ajili ya wengi ni mimi na wewe, kwa ondoleo la dhambi. Ni jambo la kipuzi kubeba mzigo wa masturbation, mzigo wa chuki, hasira, fitina, umalaya, kulala na bibi za wenyewe. Umebeba tu mzigo, na Yesu anakuambia nipatie mzigo. Yesu anakuambia njoo. Yesu anakuambia kiri. Yesu anakuambia tubu, alafu amini damu iliyomwagika kutoka kwa mwili wa Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka iliyomshinda shetani mbinguni. Ufunuo 12 ukianzia 7 ukiendelea, Ibilisi alishindwa, Ibilisi alitupwa kutoka mbinguni. Kwa sababu gani? Alipoasi damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda lilimleta chini. Damu yenye nguvu, yenye kuondoa kiu ya ulevi, usherati na uzinzi, ni damu ya Yesu Kristo. Weka imani mpendwa, uishi. Haleluya!